Niaje, niaje, niaje watu wangu, hope mko poa. It's another beautiful, beautiful day na tunashukuru as always, ndio? Na tuko hapa hivi tumechill, another positivity day, another positivity moment, another positivity story, eh? Ama vipi? Na leo mazee ni simple tu, simple tu and to the point, eh? Leo nimedunga hii show yangu ya Analyst wa Mtaa. Na ningetaka kuambia juu ya Analyst wa Mtaa.
Ah, yeah. Ah, okay. Natoka mtaa naenda mitaani, leo Kalesa, kesho train ama ndai, kutoka kona zote za Nai 254 majuu Naija mpaka saa hii, unaielewa?
This is beat repping Naija.
Basi we njoo kuja hapa utupe maono, kani formations ama juu ya players, toa pia predictions na banta KPL, Serie A hadi PSL, League 1, Bundesliga, PL, matona zote na michezo zote.
2 1 2 1 2. Sasa Salah tunaona tunauza.
Hapa ndio platform, basi tujibambe pale social, subscribe, like na ufollow, drop pia comment pale WhatsApp joju. Hapa ndipo na sisi tupo.
Wanakosa ule mwingiliano. My problem is that.
Analyst wa mtaa ndio full stop.
Analyst wa Mtaa ni channel yangu ingine. Yeah, nilikuwa nimeanzisha kitambo, nimekuwa nikirun, ikafika point last year nikapiga pause kiasi. Cause kulikuwa na hapa na pale, hili na lile, nikamwacha ni pause hiyo, ni focus na hii yetu ya positivity stories, si ndio? Lakini sasa wamekuwa wakiniambia, mazee Analyst wa Mtaa kwani ilidai nini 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 nini, nikasema okay, wacha ni reconsider and maybe I revive it, but not immediately. As the new season itaanza huko hivyo Majulai, tuta reignite Analyst wa Mtaa. Na pale Analyst wa Mtaa basically tunabonga tu juu ya sports. Tuna analyze ma game, tuna analyze different sports, tuna analyze what's happening in the sports world. So kuanzia July tuta revive Analyst wa Mtaa. Tafadhali enda ucheck check hiyo channel. Na pia unaweza tupatia my ideas on how we can improve on it, si ndio? So hiyo coming back in July very very soon, si ndio? Leo nimedunga pia hii gepa yangu mpya ya Positivity Stories. Na cheki tume produce ma water bottle zingine. Wasa walisema hizi water bottle ziko na colors zingine, so tume produce different colors saizi. So anyone who wants a water bottle, talk to us, tutakuorganizia yako. And as always, whatever we get from selling these water bottles and our merchandise, tunashare na some people in the community. A part of it inaenda kusaidia the community in one way or another, ndio to spread positivity all around. Ama vipi? Hizo ndo za leo. Alafu please, tafadhali kwa hisani, subscribe to our channel Positivity Stories. Tuna appreciate sana support yenyu. Juzi nimepiga story ya Nyashinski. Wa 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 wa. Nimeiupload leo, kesho ilikuwa imefika 30K views pale hivyo TikTok. Yani mi niko in shock, niko in shock. YouTube niliona wasee karibu 330 washa watch in one day. Niko humbled sana. I think one of my biggest stories, I think definitely yenye imekuwa na reaction that fast. I am so humbled. I am so touched. I'm so touched by your comments. I'm so touched by your encouragement. Hata wale wase wali diss kiasi na appreciate opinion yenyu maze. But hapa hivi ni sisi kuspread positivity na ni wewe kudecide venye utadecipher hiyo message ukiwai. Si tuna believe in positivity. Ama vipi? So I truly appreciate your support. Nimeiona kwa hiyo story na niko humble sana, and I'll keep pushing the positivity message pamoja na crew yangu mazee. Big up to you all. Ama vipi? Okay. Ya leo mazee ni simple sana. Ya leo in fact si story poa, si story fun, ni story tu inabidi tuongee because of what's happening in the community, in the society.
Kuna vitu mob sana zina happen na I think ni important we talk about them ndo tusizifunikie alafu ziget worse, eh? Na story ya leo mazee ni lend a listening ear to someone. Sikiza mtu, eh? Sikiza mtu. Wacha niwashow vitu mob zina happen kwa hii society. Mob sana. Mob sana na sad sana. Eh? Wacha niwapatie examples kadhaa. Mlisikia juzi yuko hivyo Kite, kuna mse fulani alienda akafanyia dem fulani ile kitu, kwa itari fulani popular sana huko, hivyo tu, wase tu wakiona tu yani unajua, hiyo ilikuwa sad sana. Oh, story ya relationship, oh, story ya kuanza kupush na mse mwingine mwenye anamjua, story kaa hizo. Na hata hiyo ilikuwa worse. I think a few days later, hata siku 3 4 hazikupita, madha fulani naye akafanya tu madhara kwa mtoi wake mazee. Na venye aliongeleshwa akaongea story za depression, akaongea story za kufeel tu yani unwanted, unappreciated. Lakini mazee alifanyia huyo mtoi mabaya mazee. Na unajua jua community guidelines siwezi tumia terms fulani mazee, lakini ni sad sana. Ni sad sana kusikia hizo story. Na hizo story zimenikula brain mazee, that tumefikaje hapa, tumefikaje hapa mazee society yetu. Na si hiyo tu, kuna story mob zina happen. Kuna ile story noma ilikuwa huko Kasarani mlisikia. Tena ingine tena huko Kasarani, story ya mtu kuanguka sijui kutoka floor gani. Yaani ni vitu tu mob, si poa. Ukienda the other side of the country kuna story tena tu mob za msee amekatiana na wife juu ya ugali. Okay, ni msee huko kwetu na si poa mazee. Si poa hii ugali mazee, pia inatuletea tu stress. Mi sijui. Maybe tunafaa kuanza kutafuta food ingine yenye tuna like. Ama anyway, ni story ilinikatia tu. Yaani ati msee sijui ati ugali sijui kupikwa kubwa ama sijui haikupikwa, sijui ilikuwa story gani. Alafu unaenda unaharibia tu mtu maisha juu ya ugali. Vitu zingine mazee si poa, lakini that's where now we come in and think, what could be the issue? What could be the issue? Mbona wase wanafanya hizi vitu zenye wanafanya? Ni nini mbaya? Ni nini inaendelea kwa hii society yetu mazee? Vitu si poa, vitu si poa kabisa. Na ukizidi kusikiza na kusikiza na una realize wase wengi wanasema tu aki mimi msee angenisikiza tu yani. Mimi nilikuwa kama huyo mother wa Kite alisema alikuwa tu ana feel unwanted. Ana feel tu yani ame give up na hii life. Na anaangalia kila kitu amepitia na huyo mtoi. Na akaamua tu kumalizia hapo mazee. Na vitu alifanya mazee yani ni unimaginable. Mi bado siamini. Hey, ni sad sana. Lakini maybe imagine mtu angemsikiza. Imagine mtu angemsikiza tu yani ampatie tu hiyo ear. Maybe vitu zingekuwa different. Naweza rudi back a few years ago tena kulikuwa na msee alisemanga tu exactly the same thing. Nilitafuta place ya kuongea nikakosa. Nikaamua acha hii story hii iishe na nikajimaliza. Akamaliza kila mtu. Akamaliza kila mtu. Senye alijaribu kujimaliza wase wakamfikia. Akasema mimi nilikuwa nimechoka. Lakini akasema alikuwa tu anataka kuongelesha mtu. So leo story yangu ni, can you be a listening ear to someone? Unaweza sikiza tu mtu. Juu wase wanataka tu kuongea. Maybe kuongea ita change vitu. Maybe kuongea itapatia msee hope. Maybe kuongea itafanya msee asifanye ile kitu wasa alikuwa anafikiria kufanya na akatulia akasema okay, maybe kuna another way ya kusort hii issue yenye napitia. Have we thought of it that way? Hiyo ndo story yangu ya leo. As in, tunaweza fikiria tu a different way of doing things. Na wewe unaweza sikiza mtu. Unajua manze siku hizi mabeste wamekuwa ile huyu msee ananisumbua sana, huyu msee kila saa anataka do, huyu msee kila saa, huyu msee ananisumbua. Unaona call yake unailenga.
Zi. Pengine hata msee hiyo siku hataki do, msee hiyo siku anataka tu kubonga na wewe, anataka tu kuambia, "Eh, mazee nakapitia." Umuadvise tu, maybe mwambie tu shikilia hapo hivyo mazee, usi give up. Hiyo tu. Maybe hiyo tu ndo kitu msee anataka kusikia. Kila msee anaona kupigia unamlenga, anasema, "Hey, kila mtu kwa hii society hataki kunisaidia, wacha nikamalize." Kila mtu anakapitia, trust me. Kama kuna mtu akapitia, basi huyo mazee ni miracle mazee. Ni kubaya, kila mtu anakapitia. Hata wase wenye wako na do anakapitia, au maybe hawapitii shida ya do, wanapitia shida ingine ya emotions. Kama si story ya emotions, ni story ya kukosa wera. Kama si story ya kukosa wera, ni story ya, yani kila mtu anakapitia in a different way. And maybe the only way tunaweza saidiana ni kusikizana. Pick your call. Hata kama mse kila saa anashinda amekwambia ni aje, ni aje, niko na shida nini, mu encourage tu, juu hiyo encouragement ikiisha, then what? Mse ataamua nimefika mwisho, wacha nikamalize. So hiyo ndo story yangu ya leo mazee. Tujaribu kuchange. Na example yangu mazee ni story ilihappen a few years ago, eh? Ya boy fulani huko hivyo US anaitwa Kevin Berthia. So Kevin Berthia, life ilikuwa imemfikisha mwisho, alikuwa amefika mwisho na life. Alikuwa amefika mwisho, amesema, mazee vitu zilikuwa zimemwendea mrama. Kwanza venye alizaliwa, aliadoptiwa, hakuwa anakaa na family, anarushwa rushwa around nini. Venye alianza kugrow, akaanza kujijua, akalack hiyo self confidence. Alikuwa anajidoubt kwa vitu mob sana. So hata akapata mtoi, hakuwa anaweza kuprovide, alikuwa anakosana na mama nini. Kidogo kidogo job alikuwa, walikuwa wanataka kumlay off. Hizo vitu zote zina happen na imefika birthday ya mtoi wake, ni alikuwa tu na mashida, alikuwa amefika mwisho. Alafu unajua criticism, wasa wanamcriticize, oh, huwezi, huwezi, huwezi toboa. Huyo dem anamcriticize, oh, huwezi toboa, auko umse akafika mwisho akasema, ah, nimechoka. Siku moja akaingia kwa ndai yake akaweka gede, akasema, ah, leo lazima akamalize, akamalize juu hana mtu wa kuongelesha na kila kitu anasikia tu ni negative, na haezi hata provide ya mtoi wake ka birthday gift. Akasema nimechoka, wacha nikamalize. Lakini sasa akatoka, hana idea penye anaenda, akaanza tu kuzurura, ikamhit, wacha niende Golden Gate Bridge. I think mmoja anapita hiyo bridge, inakuwa bridge fulani ya red hivi. Akasema wacha aende huko juu amesikia wasee wanakuanga wakijimada huko, wacha aende huko ajimade kako huko. Zini kujirusha tu na unadai. So mse ameenda, ameweka gede. Alafu sasa anaenda akiuliza wasee, ni aje hii Golden Gate Bridge iko wapi? Hakuna mse yote alimuuliza unaenda kufanya nini huko. Sasa anambia ni ile side, wewe ishia tu, wewe enda tu, enda tu. Mse akaenda, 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 akafika Golden Gate Bridge. Akapark ndai, akasema leo ni ile siku, acha niangalie hii dunia mara ya mwisho. Akapiga hiyo survey hivi nini 1 2, akasema sawa. Akaenda pale hivyo Golden Gate, akaenda akapita barrier, akaingia huko ndani, akajua kumeisha. Sasa anasikia hiyo maji inafanya shh, akajua basi na maji iko huko down. Akasema sawa, mimi yangu inaisha leo, wacha nifike pale hivyo katikati nijirushe poa. Buda akaenda akafika pale akapita railings, akaenda akajishikilia. Sasa amejishikilia hivi anataka kuruka. Kidogo kidogo karau fulani alikuwa anapita na ndai yake, msee fulani akamwambia, "Hey, buda buda, kuna msee pale anakaa anataka kujirusha." Huyo karao anaitwa Kevin Briggs. Eh? Coincidentally wote wanaitwa Kevo. Akachuka kwa ndai akaenda pale akafika kwa huyu msee. Akamwambia ni aje buda, akamwambia we toka hapa, mimi nataka kujimada. Huyu karao akamwambia tulia wewe, wacha zi we ishia. Huyu karao akakaa akasimama hapo penye huyu msee alikuwa. Akamwambia cheki, wacha tu tuongee kiasi alafu unaweza maliza kama unataka kumaliza. So karao akakuja akasimama hapo na msee akamwambia ni nini? Noma ni nini? Wacha ni washow. Walibonga for 92 minutes. 92 minutes. Walikuwa hapo kwa edge ya hiyo bridge, hiyo Golden Gate Bridge. 92 minutes. Umse ako hii side, kitu imebaki ni kijirusha. Huyu karao ako hii side anamwangalia, anamsikiza, anamwambia we bonga. Hii picha nimeweka hapo hivyo mnaona. Hii picha speaks a lot. Speaks a lot. 92 minutes huyu karao alisikiza huyu msee. Huyu msee alikuwa na vitu mob kwa hiyo roho yake.
Alikuwa anaunleashia stranger, hata amjui, anamwambia tu vitu zote zenye amepitia kwa life. 92 minutes. Na after 92 minutes, huyu kijana akaona, wacha niishi, wacha nipitie hizi ma struggle juu saizi huyu msee amenipatia hope kwamba naweza. A total stranger gave this guy a listening ear na akasave life yake. Imagine. Na ni story na progress tena, walimeet tena 10 years later mahali pengine tena, huyu msee tena alikuwa ameattempt suicide tena. Huyu karau venye walimeet kwa event fulani tena akampatia tena hope ya kuendelea kuishi. But what does that tell you? Hiyo story hapo Golden Gate ndo story nataka irelate na kitu na washow. Huyu karau alisikiza huyu msee for 92 minutes. Wewe sikiza mtu. Sikiza mtu, utachange situation yake. Kuna msee atakuwa amefika penye Kevin Berthia alikuwa amefika. Ameamua mimi namaliza. Wewe kuwa Kevin Briggs wake, msikize tu. Msikize. Si ati umpatie do, si ati ufanye nini, but kuna watu wanataka tu kusikizwa. Give someone a listening ear na unaweza change situation yake. Unaweza mpatia hope, unaweza mpatia life. Society yetu mazee, stories za deaths yani imekuwa kitu ya kawaida. Story ya wase kuuana imekuwa kawaida. Story ya families kuvunjika, na the worst thing ni mpaka ina affect watoi, mpaka msee ana mada watoi na nini. Lakini maybe msee akisikizwa inaweza change kitu mahali. Tusikizane, give someone a listening ear. Ndio msee anakubother, ndio msee anakusumbua na macall zake, lakini maybe wewe tu ndo hope uko nayo, na maybe anataka tu kusikia kutoka kwako, bro, kesho itakuwa better, kesho itakuwa better. Kila mtu anakapitia, mi nakapitia, lakini mimi niko na mabo yangu fulani tunajiitanga Positivity 4. Big up to you guys. Mi hapo hivyo mi unleash pressure yoyote yenye niko nayo, mi waambia tu. Na pia niko na support system fulani pale mtaani, like hakuna haja nifiche, inani support sana. Big up to you too, baby girl. Nasikia? Lazima tubonge maze. Lazima tusaidiane. Sometimes si do mtu anataka. Sometimes mtu anataka tu hope. Hope, bro, kesho will be better. Hiyo tu. Let's try and give that to our friends, to our colleagues. Be a listening ear to someone na unaweza change life yake. Tafadhali. Tafadhali. The way Kevin Briggs alisave Kevin Berthia, let us also save each other by listening. Listening. Hiyo ndo step ya kwanza. Tafadhali, wacha wase wa unleash. Hiyo ku unleash inasaidianga tu kurudisha mtu down. Mtu ache kuwa extreme, a relax, afikirie. Hiyo ndo message ya leo. Hiyo ndo request yangu ya leo. Na hope just that one person you listen to, inaweza saidia watu wengi kufanya the same thing. Na to make society a little bit better despite all the hardships, a little bit better. Ama vipi? Mazee, hiyo ndio ya leo. Nilisema leo haina furaha, but ni kitu nataka tunaweza fikiria na tu implement, na I'm sure itasaidia mahali. Hapo ndo nitakafunga. God bless, mko na siku poa. Tutapatana on the next one. Ama vipi? Positivity always.